Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena na tena kupitia jina la Yesu Kristo. Naitwa Reverend Wile, naongoza kanisa la Eglise du Saint-Esprit du Nouvel Jerusalem Burundi. Niko hapo barabara ya 14 milango ya kwanza pembeni ya bomba, na ni mwema. Na katika matendo ya Mungu hakika Yesu amenipa kibali kusimama hapa mbele ya watu wa heshima kama nyinyi. Leo nina ujumbe nataka tuzungumze na wewe katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 50 mstari wa 15 tunaruka mpaka 23. 15 inasema, ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. 23 inasema, atoaye dhabihu ndiye anayenitukuza, naye hutengeneza mwenendo wake, nitamuonesha wokovu wangu. Ujumbe unasema kumjengea Mungu madhabahu ya shukrani. Kumjengea Mungu madhabahu ya shukrani. Watu wengi wanataka kufika mbali lakini bado hawajajua thamani ya Mungu. Watu wengi wanataka kufika mbali lakini bado hawajajua umuhimu wa Mungu wanayemtumikia. Lazima mwanadamu kama unakaa duniani, lazima umjengee Mungu madhabahu ya shukurani. Sababu kumjengea kwako Mungu madhabahu ya shukurani ndio maisha yako ya kesho. Unajitengenezea heshima mbele ya Mungu na mbele ya watu. Watu leo wanatembea usiku na mchana, lakini kwambia kwa nini unaenda kanisani? Kwa nini unaabudu? Kwa nini unaingia kusifu na kuabudu? Inabidi kila mwanadamu nayemuona hapa duniani amjengee Mungu madhabahu ya shukurani. Naposema madhabahu ya shukurani, sio kanisani, nyumbani kwako inabidi uwe na madhabahu. Unapofika nyumbani kwako wewe na watoto wako inabidi uwe na madhabahu. Sasa Mungu, kumjengea Mungu madhabahu ya shukurani ndio heshima yako wewe na watoto wako. Kuna watu walitamani kutembea pamoja na Mungu, lakini kwa kutokujua ile thamani ya Mungu, kutokujua ile utulivu wa Mungu, wamejikuta wameenda down, wameshuka chini sana. Natamani asubuhi ya leo wewe popote ulipo, haijalishi uko Norway, uko Russia, uko Ulaya, uko Europe, popote ulipo, hakikisha unamjengea Mungu madhabahu ya shukurani. Unapobarikiwa nenda kanisani ukatoe shukurani. Mungu anapokupa vitu hakikisha unasimama mbele ya watu unasema namshukuru Bwana aishie, so amenipa kibali. Watu wanatembea lakini bado hawajui thamani ya Mungu. Na mtu huwezi kumjengea madhabahu usipojua heshima yake. Kama vile mtu hawezi kuoa binti asipojua thamani ya ule binti. Mtu anatoa mahari kutokana na thamani ya mtu. Kuna mmoja anatoa mahari ya milioni 1, mwingine milioni 2, mwingine milioni 5, mwingine anapewa hata mahari ya gari, mwingine ng'ombe. Hiyo ni thamani ya mtu ambaye anaenda kumtolea mahari. Ndivyo ilivyo hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunapokwenda mbele za Mungu, tumtolee Mungu madhabahu ya shukurani. Tumtolee Mungu dhabihu. Tunapokwenda mbele za Mungu, twende na vitu vyetu. Watu wa kizazi hiki hawajui thamani ya kumtolea Mungu madhabahu. Lazima umjengee Mungu madhabahu ya shukurani. Inabidi uishi kwa shukurani. Watu leo wanapata makazi, wanapata pesa, lakini kanisani hawashukuru. Mtu anajifungua salama kutoka hospitalini, lakini akifika nyumbani hashukuru Mungu. Kuna watu walifia hospitali, ulipoingia kwenye leba, ulipoingia kwenye chumba cha upasuaji, kuna watu walipoteza maisha yao, lakini wewe Mungu amekupa nafasi, umetoka salama na mtoto wako. Inabidi umjengee Mungu madhabahu ya shukurani. Kuna waliofia hospitali kuu, wengine zahanati, wote wamepoteza maisha yao, lakini wewe Mungu amekupa neema. Mlianza biashara mkiwa wengi, wamoja wameferi, wamerudi nyumbani, misingi yao imekata, lakini wewe bado unaendelea. Unayo sababu ya kumjengea Mungu madhabahu ya shukurani. Sababu unapomjengea Mungu madhabahu ya shukurani, unatengeneza kubarikiwa tena na tena. Mungu anapenda shukurani, na Mungu ni Mungu wa sifa. Wasikudanganya, anayependa sifa sana ni Mungu. Mwanadamu anajidanganya, maana Mungu ndio mwenye sifa. Unapenda kumwambia Mungu nakushukuru kwa haya na yale umenitendea, hakika Mungu atakurudishia maradufu. Naamini kuna watu wanajua mambo mengi. Unaweza kutembea kwenye nchi mbalimbali, unakutana na watu wengi, lakini kadri unaendelea kutembea na Mungu, na Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Mungu anatembea na mtu, ana mpango wa kutembea pamoja naye.
Leo uko hapa, kesho uko kule, lakini hakikisha hata ukiwa nje ya nchi, mbali ya nchi, mjengee Mungu madhabahu ya shukurani. Ukimjengea Mungu madhabahu ya shukurani, na yeye atakuinua. Biblia inasema niite nami siku ya mateso nitakushukuru. Huwezi kumuita Mungu wakati wa mateso, wewe mwenyewe ukiwa na furaha umtafuti Mungu. Kuna watu wanataka mambo ya Mungu wakiwa vizuri, lakini wakiingia kwenye majanga ndio wanamtafuta Mungu. Unapotafuta Mungu, hakikisha ukiwa vizuri mtafute Mungu. Sio leo unapata kazi na kanisani hatukuoni tena. Unapata mume hata kwenye uimbaji hatukuoni tena. Unapoolewa endelea kumtumikia Mungu. Unapopata kazi endelea kumtumikia Mungu. Baada hujafika sasa, safari ni ndefu. Hakikisha unamjengea Mungu madhabahu ya shukrani. So madhabahu ya shukrani atasababisha we moyo wako unainuka. Kwa nini watu hawashukuru? Hawajui thamani ya Mungu wanayemwabudu. Watu hivi wanaabudu watu wengine wanaingia kanisani lakini hawaendi kwa mpango wa Mungu. Kuna vitu wanavizia. Watu wako kanisani, ndio maana unaona watu kuna kule hawaeleweki, hawakamatiki, hawashikiki. Yaani ni watu wanaingia hawajui wanavyofanya. Wewe unanitazama, hakikisha mjengee Mungu madhabahu ya shukurani nyumbani kwako. Watoto wako wakifika salama, mpe Mungu utukufu, mwambie Mungu asante kwa kunilindia watoto wangu, mume wangu, mke wangu. Mungu mwambie sasa, Mungu yupo anapenda sifa. Unapokuwa unatembea pamoja na Mungu, unajijengea madhabahu ya heshima. Kwa nini watu hampendi Mungu? Kwa nini watu wafiki mbali? Kwa nini dunia leo haifiki mbali? Dunia imejaa changamoto. Kwa nini? Maisha ni sombe ngwino, maisha ni heka heka, ni mikiki mikiki. Kwa nini watu hawaeleweki? Inabidi usimame imara, mjengee Mungu. Daudi anasema nitakutolea dhabihu, mtanitolee dhabihu za thamani. Utapomtolea Mungu dhabihu, watu hata kanisani sadaka hawatoi, zaka hawatoi. Watu nawaombea kupewa pesa wanapata, lakini wanapofika mbele za Mungu unamtolea Mungu shilingi 100. Hakikisha lakini mgeni akija kwako unamnunulia soda ya shilingi 2000, 3000, 5000 na nauli ya teksi 30,000. Lakini ukiingia kanisani unatoa shilingi 500, unatoa shilingi 100. Ukijinanata tu, ukijigambua sana buku, na hiyo buku yenyewe inakuwa buku jero, yote inaingia pale. Sasa Mungu anataka kumtolee dhabihu kutokana na unene na uzito uliompa, sababu huwezi kumtolea mtu usipojua thamani yake. Unamtolea mtu kutokana na thamani na uzito uliompa ule mtu. Kumjengea Mungu madhabahu ya shukurani. Binti, mjengee Mungu madhabahu ya shukurani. Kijana, baba, mama, hakikisha dunia hii tumjengee Mungu madhabahu ya shukurani, maana na shetani mwenyewe ana madhabahu yake. Mtu akienda kwa mganga anamtuma jogoo nyeupe, mwingine anamtuma nguo, mwingine anamtuma mavazi tofauti. Kwa nini? Na mchawi anahitaji madhabahu yake, na madhabahu ya kichawi yana kanuni, yana principle, na zile principle lazima zifuatilie. Usipofuatilia hizo principle huwezi kupata kitu kwa mganga. Ndio maana mtu akienda kwa mganga anakuambia wazee wamesema wanahitaji ng'ombe nyeupe, wengine wanasema wazee wamesema wanahitaji kondoo 6 nyekundu. Kama utazipata utajua mwenyewe, utajua utazitoa wapi. Huyo ni madhabahu. Madhabahu inatengenezwa. Madhabahu manake ni kuchinja kitu, ni damu, lazima kitu kimwangike. Sasa Mungu anapokupa pesa, hakikisha katika pesa zako nenda kanisani, toa shukurani, mwambie Mungu asante, nimefanya kazi siku 30, mwezi umeisha, nimepata mshahara wangu, fungo yangu ya 10 hii. Mungu asante, nimetembea na mtu salama, tumemalizana salama, tumeagana vizuri, hatujagombana. Natoa shukrani zangu kwa watoto wangu, mimi naenda kusaidia hata watu hospitali. Kumjengea Mungu madhabahu ya shukurani. Kwanza madhabahu ni nini? Ni moyo wako. Moyo wako ndio madhabahu. Usipotengeneza moyo wako we vizuri, huwezi kumjengea Mungu madhabahu. Sababu gani? Moyo wako hujakaa vizuri. Hakikisha moyo wako unauweka sehemu sahihi. Sababu gani? Mungu ndio madhabahu yako katika moyo wako. Unataka Mungu akutembelee mara, tengeneza moyo wako. Madhabahu sahihi ni moyo wako, maana ndio kwenye Mungu anahitaji kutembea pamoja na wewe. Kumjengea Mungu madhabahu ya shukurani, mtolee Mungu shukurani ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini, sio mpaka uende kanisani. Hata hapo kazini kwako, unafika ofisini mwako, Watu wanaenda kazini hata kumshukuru Mungu hawamshukuru. Unafika tu kazini, unafungua biashara, unafikiri umeweka nguvu zako. Unaenda sokoni kufanya biashara, unafanya vile unavyotaka. Hakikisha unafanya vitu vya maana, sababu vitu unavyofanya leo ndio matokeo yako ya kesho. Sababu gani? Mungu anahitaji vitu ufanye vitu usahihi. Ni mtu anaishi sawa na kitu. Life without purpose is life without meaning. Maisha bila kusudi ni maisha yasiyokuwa na maana. Hakikisha katika mipango yako unafanya, weka kusudi ya kumpa Mungu utukufu. Sababu gani? Ukiishi bila purpose, bila kusudi, bila plan, we mwenyewe utapotelea njiani. Daudi aligundua na Mungu akamwambia, unataka nikusaidie? Unataka nikufikishe mbali? Unataka ufike mbali? Nijengee madhabahu ya shukurani. Moyo wangu, moyo wako, nikae ndani ya moyo wako, nitembee pamoja na wewe, nitakuinua. Unataka baraka? Mjengee Mungu moyo wa shukurani, mjengee Mungu madhabahu. Unapoamka asubuhi, acha kukimbia, tulia hata dakika 5 10, mwambie Mungu asante kwa kuniamsha salama. Majirani kwetu, familia yetu, upande wa mume wangu na mke wangu, hakuna fujo, hakuna habari mbaya tumepata asubuhi. Kwa hiyo tumeamka salama, tunasimama kidete. Bwana tunakushukuru. Kwa nini unawahi kukimbia asubuhi mtondogoo? Unaenda wapi? Wewe ni mwanadamu, aliyekuweka yupo, anakufuatilia. Kuna kitu kinaitwa binoculars, kitu kinaitwa manake darubini. Mungu anaona mbali zaidi ya darubini. Yeye anamekuchunga usiku mpaka mtondogoo unaamka. Hakikisha unatolea Mungu madhabahu ya shukurani, sio mpaka uwe na hela, na moyo wako ni shukurani mbele za Mungu. Mamuku mwambie Mungu asante, kumjengea Mungu madhabahu ya shukurani nyumbani kwako. Unapenda kutembelea watu, jua Mungu nitembee na nani. Hiyo ni Mungu wa majira na nyakati. Kuna watu wametembea na watu wengine, lakini kutokujua thamani ya vitu mpaka leo wameferi. Kitu cha kwanza, unamjengea Mungu madhabahu vipi? Inabidi ujitoe kama sacrifice, unajitoa kama dhabihu. Dhabihu yako ni moyo wako. So gani? Mungu nasimama, unataka kutembea pamoja na wewe. So Mungu ana mpango na wewe. Mungu hawezi kutumika pamoja na wakati wa hauko sahihi. Muda mwingine utaferi. Kuna hata sema takwesa huna shukurani, utaferi. Binti mmoja amenifuata akanambia, mchungaji, nataka uniombee. Nikasema nataka nikuombee nini? Nataka nipate kazi. Nikamwambia hujawahi kuwa na kazi? Akasema nishapata kazi. Umesomea nini? Akana mama amesomea. Baada akanambia, nikamuuliza una cheti gani? Akasema nina degree. Ah, ya nini? Ya biashara. Sawa, tukaomba. Nikamuuliza kwa hiyo umefanya kampuni gani? Akasema niliwahi kufanya kazi kwenye kampuni miaka 10. Lakini kampuni ikaisha. Kama kwa hiyo miaka 10 niliwahi kumtolea Mungu zaka? Akanambia oh, sijawahi kumtolea. Jiwaze, mtu anatumika kwenye kampuni miaka 10, 10 years, lakini bado hajatoa fungu la 10 kanisani. Afu anataka Mungu ampe tena kazi. Akanambia nitakapopata kazi mshahara wa kwanza nitamtolea Mungu. Nikamwambia sawa, acha kumdanganya Mungu. Wewe sema tunaenda Mungu akupe kazi, utakapopata pesa utatoa. Sababu kisha sema mshahara wa kwanza, na kama ulishindwa kutoa shilingi 10,000 katika miaka 10 zaka, utatoa 500,000 kwenye mshahara. Inabidi change your mind. Your mindset is your future. Mfumo wako wa akili ndio maisha yako ya kesho. Binti akanambia basi nakubali, nikamwombea akaondoka. So alitaka kunichonganisha na Mungu. Yaani mimi nikurupuke niseme Mungu ampe kazi. Inabidi kazi ya Mungu ina masharti, ina principle. Kanuni zile lazima zifuatiliwe na watu wengi wajijue. Kumtolea Mungu lazima ujue thamani. Huwezi kumtolea mtu wakati hujajua thamani. Asante sana, Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea somo hili. Asante, nashukuru sana kwa viongozi wa hapa wamenipa nafasi hii. May God bless you so much. Thank you so much.